Mechi ya ligi kuu, camp ya timu ni eneo very sensitive. Huwezi kuliachia achia tu, lakini kuna maeneo umetushauri vizuri tubadilishe hizo activities za zisiwe zinafanana, na tunapenda tuendelee kutushauri kwa sababu sisi sio malaika na sisi hatujui kila kitu. Wanaijua kila kitu na wajua wewe. Sisi hatujui kila kitu. Sisi mazuzu kwanza, tunapenda kuonekana mazuzu, na ndio maana tunafanikiwa katika maisha. Wanaojua kila kitu siku zote habari zao kwisha. Aha.
Kuna swali walisema jamaa utoe jambo.
Hii habari ya nani, mimi kuzungumzia watu wasiohusika na mpira kuja kuwa wasemaji wa mpira, mimi sidhani kama mimi mkubwa sana Sheikh Haji Manara kuanza kuzungumzia watu wengine nitajishusha sana. Nimetengeneza hii brand for long time, halafu mimi nasemea brand kubwa ya Yanga iliyoundwa zaidi ya miaka 80 na nikae kwenye kiti hiki cha kifalme walichoniwekea Young Africans nijibizane na watu wa mtaani. Haji yuko beyond na mambo hayo. I'm sorry brother. Nadhani maswali mengine najua mimi naogopa kuna maswali kuyajibu inawezekana ikatafsirika tofauti, lakini lazima tukiri tunahitaji kuinvest kwenye football very serious, sio investment za kichupli. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja guys, wana Yanga nisikilizeni, wana Yanga, mafanikio ya klabu za kisasa zote ni zile zilizokubali uwekezaji very serious. Hakuna njia nyingine ya mkato. Football ya kisasa hakuna njia ya mkato, haipo, haipo. Kwa hiyo ili tuje kushinda hayo mataji lazima tuwekeze very serious. Sio kuwekeza kiujanja ujanja, unakuja tu umechukua kabati umeliweka. Weka mzigo kweli kweli, lete wachezaji kweli kweli, tengeneza mazingira mazuri, tutashinda bana. Jamani, Ahli wenyewe wanasema ile ni nchi ndani ya nchi. Al Ahli mimi napenda kuizungumzia kama ndo club bora Afrika na club kubwa na ndo bingwa current, ndio? Ahli wenyewe wanaita hii ni serikali ndani ya serikali ya Egypt. Yaani ukishuka kwenye taxi, dereva taxi atakuuliza kitu cha kwanza, wewe unapenda Al Ahli au kwa wewe lazima umjibu yes. Ukifahamu mchezo anataka kuacha njiani. Yaani ushafikia mahali ile klabu watu wamewekeza. Mamelodi kuna pesa imewekwa pale. Nilivyosikia haya maklabu makubwa yaliyoshinda na yamewekwa pesa, pesa kweli. Sio unasema tu, pesa unakaa nazo mwenyewe mfukoni. Hapa dakika mbili unakutana Facebook, weka pesa kweli. Tutakuja kushinda ubingwa wa Afrika. Na nakuhakikishia jina la Yanga linaakisi na ubingwa wa Afrika. Sisi ni Young Africans na ubingwa wa kwanza wa Afrika nchi hii insha Allah utaletwa na Young Africans. Unakaa unaamini wewe huna Messi, huna Ronaldo, timu yako isifungwe kwa nini? Una nani we? Nani? Ndaba? Hebu tu ni serious jamani. Tu ni serious. Tunapeleka, unajua mimi naogopa kizazi hiki kitaaminishwa ujinga hiki cha watoto wanaokua kuwa wataamini kumbe ukiwa timu fulani ukiwa Yanga utakiwa ufungwe. Hapana. Mimi kusema kweli naheshimu sana kitu kimoja nilichokipata kutoka kwa Yanga. Washabiki wa Yanga hawajioni miungu watu. Sio washabiki. Washabiki hata wa Simba hawana shida huko, au Azam au Coast. Yaani viongozi nazungumzia, sorry. Hawajioni miungu watu. Wanakubali nadhari za kimpira. Wanazikubali. Yaani huku nimejifunza kitu kipya kwamba huku mpira unazungumzwa tu kwamba tutafungwa, unaweza tukashinda. Hakuna huku nadhari za kusalitiana salitiana. Wewe ukiona kila timu inapofungwa wamesalitiana, kuna kitu wanakificha nyuma ya pazia.
Shinda, sisi tumefungwa hapa finali FA. Hivi nisikia kuna usaliti? Hebu pateni picha na kuombeni swali moja tu. Nendeni mkajiulize. Kuna mchezaji wetu alipewa red card, si mnamjua? Ile mechi ya finali FA. Eh? Hamjui? Mukoko, si ndio? Rafu ile katika hali ya kawaida ingetokea angefanya mchezaji wa upande wa pili kwa mchezaji wetu kwa staili ile ya rafu, wallahi yule mchezaji angetolewa kafara mchana mchana. Angetolewa kafara, angeonekana yule kauka kasaliti. Shehe, Yanga ni msikia Mukoko kalaumiwa. Wote wamerudi wamekuta mataka wametufunga basi twendeni. Wamekuja juzi kwenye ligi tumefanya tu kule chali. Ndio mpira, timing tu. Ona kama sema tumesalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu naona linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na linazoeleka sasa, linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mnapata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani? Nakwambia atanijua mimi nani? Hatuwezi kuendesha mpira kusalitiana salitiana. Sisi tunasajili wachezaji, mnatamba wenyewe, sisi tuna kikosi kikubwa. Jamani, nyinyi mlisikia hapa sisi pre-season yetu ikawa nalaumiwa. Tukawa tunaambiwa si pre-season tumeenda kucheza tu Morocco. Eh? Na kweli sisi hatukupata pre-season nzuri. Corona iliathiri wachezaji wetu, it's true. Hatuna shida haya, tumetolewa. Sasa timu imeimarika. Ah, wote nyinyi mmeimarika, sisi tumeimarika. Tulivyokutana ikawaje? Haya, niwaambie ndugu zangu, nisiwachoshe sana, nimetaka nilisema hivi maksudi bila kuingilia maisha binafsi ya watu, na nakemea jambo la kimpira ambalo mimi linanikera kwa sababu na mimi mwenyewe ilishanitokea mara kadhaa, mambo ya hovyo hovyo, nazungumza mambo ya hovyo hovyo tu. Wachezaji kadhaa wameathirika na hili jambo kiakili, wengine walitamkwa kwenye maredio, kwenye ma TV. Huyu mchezaji ndani akiondoka anaondoka na kitu gani kifuani? Yanga uzuri wake wakisema no no. Yanga hawana mambo ya hii chupli chupli, sijui mchezaji kasali au akwambia wewe utoke hapa unaotoka. Yanga waliwahi kufukuza timu nzima na babangu akiwemo, timu nzima, tena sio timu. Jamani, jamani, mimi sisemi kwa sababu yule baba yangu, ulizeni kuhusu Sunday Manara, ni mtu kwa mpira. Hawa labda mara 100 yake au mara 1000 walifukuza, hawakujali Sembuli, Dilunga, Sande, Kapera, Tenga huyu alikuwa mwenyekiti wa TFF, wote na viongozi. Marehemu Mzee Mangala Tabu alikuwa na heshima kubwa mjini, mwenyekiti wa Yanga, alafu anaongoza ile zamani naita sijui ni Tanzania Press kwa kitu gani ile mambo ya uchapaji, ye director general, yani sio mtu mdogo. Yeye na timu yake wakaenda wakafungua pani, hawakucheza cheza. Lakini nyinyi mnaitana wasaliti bado mmo, nyinyi shughuli wasaliti bado wamo. Leo nasikia masikio jamani, nawashukuru sana, tukutane. Tuna kitu tunataka kufanya. Kuna issue ya promotion ya mechi hii. Tutakupitia social media zetu kuanzia leo, kesho, leo tutakuwa tunatoa zawadi kila siku mpaka siku ya Ijumaa za tickets na jezi. Na nimewambia wenzangu kwenye idara lazima tu inspire sasa washabiki wapya. Mimi sina shida, watu wa Yanga wapo. Yanga ukiacha zile takwimu za zilizotolewa kule Voice of Lalini za milioni 40, Yanga ina washabiki kweli wanaojulikana kwa data wasiopungua. Maana sisi hatuwezi kufanya chupli milioni 40 na masi ndio nchi nzima. Lakini kwa Tanzania sisi hatupungui milioni 20 mpaka 25. Hao wapo.
Kwa hiyo tunahangaika na kuna kundi la watu ambalo lenyewe halijafanya maamuzi ya kwenda kuwa mshabiki wa aidha Azam au Coast au Young Africans. Wapo watu bado mpaka leo hawa, lazima tutengeneze strategic plan, tena rolling. Rolling, unajua maana yake? Endelevu. Yani rolling strategic plan ya kuwin masa ambayo yenyewe iko. Kwa hiyo moja ya zawadi tutakazozitoa tunajielekeza kwa inspire, kuvutia washabiki wapya ambao watakuja kuisupport club hii. Hii ndio klabu ya watu, People's Club. Hii ndio klabu ya wananchi wa nchi hii. Hii klabu ndio iliyoshiriki harakati za kumuondoa Richard Turnbull na Edward Twining kwenye ikulu ya Magogoni na wenziwe. Hii ndio klabu ambayo ofisi yake ilitumika kama sehemu ya harakati za kulikomboa taifa hili adhimu kabisa. Hii ni klabu ya watu, People's Club. Sio klabu tu imetoka toka, imeanzishwa so baadaye mnakaa sokoni mnacheza bao mna hii inayo history ya nchi hii. Big history. Nyie vijana muelewe hii klabu ina historia. Mkikaa mnapoiandika andika vibaya Yanga, muweke heshima vizuri. Hii klabu ina historia kubwa, na sio uhuru tu wa Tanganyika, lakini hata uhuru wa Zambia. Wazee wetu viongozi wa zamani wa Zambia wa Young African walikwenda Zambia kuungana na chama cha UNIP, wakapeleka makomando kule, vijana wanaharakati kutoka Young Africans kwenda kuikomboa taifa la Zambia. Na ndio maana heshima ya uwanja wetu tumempa marehemu pale rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda. Wewe unakaa unataja tu Yanga, mimi timu yangu kubwa, timu yangu wapi ukubwa unao wewe? Kubwa kuliko Young Africans. Asanteni.